Ngoja. Anatumia picha bila nguo.
Akiwa kwa kitanda ya mtoto wangu kwanza. That is what hurts me so much. Na wakati wanafanya hizi vitu, mi nataka kujua wanakuanga Yeah, she is my wife.
This is your wife.
Naoni bibi yangu.
Huko mama shewa yetu bana.
Mnataka kuni explain ya nini?
Si ulenge bana buda. Ni nini?
Mnataka kuni explain ya nini?
Nini makeja?
Huyu ni bibi yangu manze.
Ni mashewa tu buda, kwani nini tena umeleta hapa
We ngoja.
Nyinyi mnajua
bana?
James, huyu ndio wife
bills ya hii nyumba huwa inamanajiwa aje?
Lenga
yako.
Huyu ni bibi yangu.
bana. Hii mashewa.
Huku ndio ni ametuita.
Kwa hapa kwa jina yangu. Wachana naye, mimi ndo nimemuita.
Ai ndio rada kwanza ni
Uliniwekea gap ya kwamba mimi nisiongee na mtu yoyote yule msichana, awe ni msichana nisiongee na yeye yani.
Sasa ikifika hakuna mahali tulikaa Baba Frank, ikakuwa eti mpaka ulete msichana kwa nyumba yangu.
Sijui sasa
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey Baba Frank, finally. Karibu sana.
Habari ya safari.
Mzuri.
Umekuja.
Sasa nimefika na sasa. Umeniambia ulikuwa umepeleka oda.
Nilikuwa nimeenda kutafuta oda na hapa Ruaka.
Si na ungevaa kashati kazuri jameni.
Ni venye tu nilipata hii hapo ndo nikavaa tu kwa nikapona.
Wanaume nawaelewa, you don't take your time with the mirror.
Sasa hii mambo ni
Sawa, karibu.
okay. Na hizo mifugo umeziongezea chakula yote?
Hapana, nimefika kama nimechoka.
Okay.
I needed time to relax.
Huwa zinafaa kuongezewa chakula na bado zinafaa kubadilishiwa hiyo maji. Hata maji bado ni
Okay, hakuna kitu nimefanya nazo so far.
okay.
Nilikuwa na wageni 1 2 3 tuongee.
Yeah.
Karibu.
Nzuri sana. Okay, na naona leo mko na wageni wengi. Mko na huyu na mko na huyu.
Na kwani umsalimii?
Huyu ndugu yako na nashangaga hata huwa nikimsalimia kwa barabara. Ni aje ndugu?
Aishi hapa.
Yaani mnaishi hivi, door to door na mnaishi hivi.
Kwani leo ndiye amejua mimi ni brother yake? Juu umekuja.
Hapana.
No, Baba Frank, have a seat.
Mimi nashangaa hivi. Huyu ndugu yako hata kwa barabara huwa anisalimii. Leo hii nashangaa ni nini anafanya hapa.
Sasa unajua leo niko at least ametu.
Na hata ungeningoja kwanza nikuje ndio brother yako akuje.
Don't, sasa haukuwa nimempata hapo, haukuwa like ndio hata mimi
Kwani mnakuanga na shida gani?
Okay, na Mama Frank, mimi nashangaa kitu moja.
nashangaa mbona.
Hizi kamera mpaka naona mpaka kamera hapa. Hizi kamera ni za nini tena?
Baba Frank, unaweza keti chini kidogo tuongee 1 2 3.
But hata kama ni kuongea, hizi Frank, hizi ni za kufanya kazi gani?
Usijali nazo, we have a seat alafu tu pole pole tu.
Unajua vitu vingine usifanye hivi, lazima unielezee.
Hebu kaa chini na usikasirike. Unajua hata nimekumiss. Hebu no.
Ungenielezea kuhusu kamera hizi. Hizi kamera ndugu. Hizi vitu unafanya nazo nini?
Oh my God, nifanye nini sasa?
Amekuita ndio hizi picha mpeleke wapi?
Baba Frank.
Tunafanyanga na yeye na ule ni mimi nilimuita nikamwambia record chenye tulikuwa tunaongea na yeye.
Anarekodi hizi picha mnapeleka mkauze wapi ama?
Okay, I know, but we
This is my house. Na mngeni inform.
and we respect the fact that this is your house, but
Mngeni inform. No, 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 no. This is my house na ingefaa mnieleze kama mnakuja. Sasa mimi ni kitu, this is not a surprise.
Baba Frank, lakini kama hii ni nyumba yetu.
This is surprise.
Don't honor.
This is surprise.
Hii ni nyumba yetu na wewe.
So far ungeniambia kuna watu wanakuja wako na kamera.
Lakini tusamehe kwa hiyo tulifika hatukupata.
Sasa mimi nimekuja. Ile kitu umeniambia kwa simu is just umeniambia nikuje na wageni, hata nilikuwa na expect ni wageni wengine labda kutoka nyumbani kwetu ama nyumbani kwenu.
we work with Eastern TV, sir, and we are very sorry kama tumeinvade privacy yako, but we did this because your wife aliweza kutuita akatuambia tu record vitu fulani ambazo alikuwa anataka tukue tunaongea.
Sasa
Unaona? So sisi hatuna ubaya, hata huyu anajua chenye tunakufanyanga.
kuhusu nini? Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Uliona huyu kwenye mtandao?
Kwa mtandao nilimuona kuhusu threesome sijui whatever, kuna vitu alikuwa ameweka hapo kwa mtandao. But mimi kwa vitu kama hizo mimi sijui. Mimi sielewi.
Maybe we are in the wrong place then, Mama Frank, Madam Jane, we
Hapa mko wrong place.
Hapana, huku ni kwangu. This is my husband. Na aye,
Especially this man, mimi nashangaa.
Mimi nimekuja kuona sister yangu, sijakuja kuona wewe, sawa?
Okay, is the problem us or
Sister yako kama ni sister yako, mungeongea huko nje.
Huyu ni sister yangu.
sasa huwezi niambia Baba Frank na waelewa na waelewa.
Na si wewe umekuja umepata tukiongea, si utulie.
Hebu tulieni. Si unaona tuko na wageni. Kindly keti, alafu hizo maswali zingine tutaulizana.
Na nimekaa chini.
Thank you. Now,
Niambie sasa.
Then kutoka hapo niambie sasa, kwa sababu mimi hata ile kitu inanishangaza kubwa zaidi, this man.
Mimi sijakuja kwako, mimi nimekuja kuona sister yangu.
Kuona sister yako sasa
Na hakukuwa, nimekuja kumsalimia.
Hebu niwaulize, hii vita yote mlianza lini?
Ni nini unaniuliza wewe?
Ni nini sasa kwa hivyo
Si pia unanipitanga hapo nje unanisalimianga?
Ona nyinyi ni in-laws.
Salamu kwani zinatia mimba?
Hebu tulia tulia Baba Frank.
Salamu hazitii mimba, hata kama usiponisalimia mimi hakuna kitu.
Na si ndio hivyo, si wewe, mimi nimekuja kwa sister yangu, wewe piga shughuli yako, achana mimi.
Jesus Christ. Bro, unisaidie tu hawa watulie.
Sasa kwa hivyo sasa sister yako ndio ni sister yako.
Hebu niwaulize, mlianza hivi, tulifika hapa lini kuishi hivi kama strangers?
Umefika sasa wewe unaita mpaka brother yako akuje kwako ni nini? What's wrong?
Kuna ubaya nikimwita nisalimie? Unajua mwisho nilimwona tukienda mazishi ya Karo huko. Tangu hiyo wakati ni miezi ngapi? Hata heri wewe tumeonana a month. Tangu na ni ndugu yangu. Kwa mbona unakasirika na wewe ukileta watu wenyu usikasirike?
Mimi ile kitu inanikasirisha ni huyu jamaa hata tukiwa huko nje hatuongeagi.
Why? What happened?
Hatuna urafiki.
Unaona kitu inaitwa respect. It's a two-way traffic, it's a win-win. Nikupe, unipe.
Imagine hatuwezi endelea kuishi hivi Baba Frank na Masha.
Okay.
Unaona umzae? Umzae mimi anisalimiangi, aniongeleshangi, ananipitanga hapo nje nikijifulia.
Tutoke hapo. Sasa Ndio.
Ati juu najifulia nguo ananitabanga mate.
Ndio, tutoke hapo.
Huyu.
Brother yako yuko hapa. I'm seeing these people with the camera. Sasa tuingilie hapo. Wamekuja
Sasa Baba Frank, unajua mahali tumeanzana na wewe?
Tumeanzana mbali.
Tumeanzana mbali.
Na wewe unajua kabisa.
Mimi sitakudanganya.
Unaelewa kabisa ile maisha tunaishi hapa.
Kweli.
Wewe unafanya kazi mbali. Mimi nashughulika, uliniambia jambo la kwanza mimi kwanza nitulie, nisitafute kazi, nishughulike na mifugo, na umepata nashughulika nazo. Mifugo nashughulika, hata chakula ndio hii hapa. Nimekuwa nikizipatia. Saizi hata nimetoka kutafuta oda Ruaka. So mimi jambo la kushangaza ni sasa mimi mambo ingine hii ni gani hiyo?
Hiyo isikupe stress. Sababu tu unaona tu hapo hapo kwa kuku. Mimi nilikuweka hapo juu sikutaka uendelee ku struggle vile. Si we agreed.
We agreed.
Na ulikuwa umefurahia nayo. Lakini sasa mahali imefika, mimi naona kuna venye hiyo biashara haiendi vile tulikuwa tumeanzisha.
Ya kuuza kuku ama ya kufanya nini?
Yote.
Oh, unataka kuanza kuuza kuku na mtandao ama?
Baba Frank, kwani umenikasirikia?
Hapana.
Na nini aki unaniuliza maswali zingine mpaka nashindwa. Na leo tu ndio tumeonana. Sawa. Kuna tu maneno sitakudanganya na sitakupeleka hivi hivi. Kuna maneno huyu ndugu yangu amenifikishia. Yenye sasa sijui kama hiyo ndio imefanya,
Biashara ama
sijui kama hiyo ndio imefanya mkakosana.
Gani?
Kwanza, nani huo hupeleka kuku?
Kuku kupeleka kuuza mama.
Wakati tulianza, tuliagree mtu wa delivery ni huyu, kama ni chakula ni huyu, ndio usikuwe na stress unaacha watoto unaendea sijui nini all that. Lakini mimi nikichunguza naona mwenye tuliacha delivery si huyo. Nikitumana kama ni hiyo chakula yeye alete, si yeye unachukua. Kwani kuna kitu nanificha na sijui?
Hapana.
Isitoshe, Kumbuka kitambo wakati nilianza kazi, Sijasema sikuamini Baba Frank.
Hakuna tunakuficha. Kwani huniamini?
Na singekuwa nimeishi na hiyo miaka yote mpaka mtoto amekuwa mkubwa kama sikuamini.
Watoto wakubwa.
Angalia Frank sasa ako 9 years.
Sasa hizi ndio unaona mimi sasa hata ni ili sasa niwapeleke tu at least nikuwe free niweze kufanya kazi.
Lakini sasa kuna kitu nataka kujua.
Na jambo lingine hata mimi nimeshangaa. Wewe ulikuwa ukuje jana. Sasa naona umekuja leo. Hiyo ndio kitu nimeona kulikuwa na kakitu hapo unaficha ficha.
Hapana, vile nilipita kwanza kuona watoto.
Okay, nyumbani. Okay.
Na nikapata hawana shida, lakini kuniambia Frank ako na homa.
Can you come kuja kwa point sasa?
Point ni ninatuma swali nataka kujua. Na ndio maana nikaambia our brother hapa akuje anisaidie kuchunguza juu siwezi taka tukosane.
Mimi naitwa Samaritan na work na Eastern TV.
Na sisi ndio tulicover ile story ya Suzy Vibes, ile Masha alikuwa na mambo ya threesome mke wake.
Oh.
So tunafanya pamoja na
Oh. Ni kama sasa naanza ni kama kichwa yangu inaanza kufunguka kidogo.
yeah. Na ni sisi tulikuwa tunarekodi hiyo maneno.
Aha.
So una understand huyu mke wake alimfanyia maneno.
Huyu jamaa mwingine bure sana. Ingawaje ni ndugu yangu lakini
Si umesikia? Si umejisikililia?
We, hizo vita tutatatua vipi?
Mi ni bure juona nilishanga wewe. Si umejisikililia sizi?
hapana.
Msianze vita, msianze vita. Mi hebu kwanza niambie Baba Frank, ilifika aje ati hata usiku hatuwezi ongea na simu vile tulikuwa tunaongea?
Sasa unajua sasa kuna mahali huwa inafika. Usiku sana mimi nimechoka hapa nikifanya kazi, nakuwa niko usingizi. Nakuwaga niko usingizi. Sasa ukipiga hata asubuhi mimi huwa napata missed call.
Baba Frank, sijakujua hivyo.
Mimi huwa napata missed call. Sasa si huwa nakupigia mchana.
Lakini unaona nayo mchana, yani kuna ile tu mchana niko kazi na watoto, hatuongei ile yenye.
Sasa unaona time yako unapata usiku na mimi usiku sipati, napata usingizi. Na mchana wewe upati, mimi niko busy huku na mifugo. Hapo ndio shida inakuja.
Lakini sasa unajua hapo ndio kupameingilia hii gap yenye naona iko katikati yetu na wewe.
Kuna gap tena.
Kwa mfano niulize, jana tulikuwa na order, iko wapi pesa ya jana?
Niko kwa simu.
Huko nitumie.
Si niambia unakuja.
Haya, wakati tulisema tu balance hiyo mahesabu kanipeleka hivi hivi. Nikaona ile hesabu niko nayo na yenye nimeona kwa kile kitabu. Hebu kwanza chukua hicho kitabu, wacha nichukue. Sorry. Wakati naangalia hizi nini haziingiani kabisa, kabisa kabisa haziingiani. Na hata this is not your handwriting.
Kwani hii ni handwriting yangu?
Hapana Baba Frank.
Hii ni vitu nimeandika nikiwa na utaratibu.
Hii si handwriting yako. Mimi sijakujua jana.
This is my handwriting. This is my handwriting.
Sijakujua jana.
Unataka sasa kusema ni ya nani? Na watoto walikuwa shule.
Hapana.
This is my handwriting.
Sasa Masha,
Kwani wewe unajua handwriting zangu ngapi? Mimi naweza andika handwriting hata 4 ama 5.
kwani mtu ana na imekuwa hiyo hii dakika nimekuwa siko ndio kumekuwa na hizo handwriting zote.
Yeah. Kwani ile kuandika unaandikaga ukiandika signature ndio huo unaandika ukiandika nini notes ama ukiandika nini?
He.
This is my handwriting. Ni nini ingine?
Mash, nini kinaendelea?
Hizi vitu zote hizi zilikuwa na
Huyu bwana wako atuambie ni nani huyo anakujianga kuku. Wewe unachinjianga nani kuku anaendanga na kuku kila asubuhi?
kuku zinakujiwa na
Ule msichana mdogo mweusi, ule mwenye anaendanga na kuku asubuhi.
yupi huyo?
Hebu tuambie ni nani?
Yupi? Yupi? Are you mad? Kuna msichana anakujaga hapa kuchukua nini?
Baba Frank.
Wewe. Wewe umeanza zako wewe.
Wewe unaishi na nani huku?
Unafikiria? Wewe unafikiria sasa venye ulifanyiwa na nini ndio sasa unataka kuleta kwangu hapa?
Sikuleta kwako.
Imagine wewe.
Sikuleta kwako, si utuambie ukweli.
Nakwambia ukweli gani? Ukweli gani nakwambia?
Si nilikwambia alinifukuza nikifanya head count. Wewe ulinipata nikifanya head count hapa nje, uliniambiaje?
Ni ulikuwa unafanya head count, nani alikuwa amekutuma ufanye?
Mimi nilitumwa na sister yangu nifanye head count.
Na mbona hakuwa ameniarifu?
Sasa hiyo si ni mambo yenu.
Sasa singekuambia juu nishasikia mwenye nimetuma. Ukipeleka zile oda za Wednesday, mwenye nilituma simu si vile kulienda. Nimekuwa unafanya nikushuku. Tuliongea vizuri mpaka nikakwambia natuma mtu wa delivery. Na hakuna vile ningechukua mtu kama bro yangu anabeba hapa.
But mimi natafuta ule mtu anaenda haraka. Huwezi nitumia mtu, huwezi nitumia mtu eti umenitumia sababu umenitumia mtu ametumwa na wewe.
So huyu ako slow.
Sasa yeye ako slow, ako shughuli zake zile zingine. Huyo sasa ndio mimi natafuta mtu ambaye anafanya nini?
Samaritan, let me request.
Yes.
Juu tukiendelea hivi kuna kitu kwa roho inaniuma. Unaona, amekwambia yeye mwenyewe umesikia akiconfess vile tulianza hiyo investment.
Yeah.
Hafanyi kazi, kwa hivyo anadepend
Na kuku na wewe.
na mimi. Lakini I'm digging deeper in my pockets na sioni hiyo. Ukiangalia mayenye iko kwa hiyo nyumba haitoshani na vile na expect.
Na tena nasikia hii third party, hiyo ndio nataka kujua sana. Hiyo third party.
Mash,
Cash flow na third party.
Yes.
unaweza rudia zile maneno zenye uliongea kuhusu huyu ila wakati hakukuwa?
Mi naweza rudia.
Rudia.
Mi naweza rudia. Ilikuwa Thursday. Thursday asubuhi. Nani alikujia kuku?
Mwenye alikujia. Wewe unajua ni nani alikujia?
Ule msichana mdogo mweusi.
Juu sasa mimi naona kuna maneno mlikuwa mmeongea before nikuje. Nani alikuwa amekujia kuku?
Je, unaona huo msichana? Huo msichana mimi nilipatana naye hapo kwa gate akitoka na makuku. Na kuku obvious zikipakiwa kwa gunia huwezi shindwa hizi ni kuku. Si mara yangu ya kwanza kubeba hizo kuku.
Na tuko na order ya Thursday. If I get, if my mind serves me well.
Thursday ulikuwa unapeleka kuku wapi?
Sasa mnataka kusema kuna msichana alikuja hapa akachukua kuku.
Tuendelee tu tutajua.
Hiyo Friday si ndio ulilipa chakula pale kwa Agrovet? Pigia huo mama hiyo Agrovet.
Nimekuwa tu hapo.
Akwambie huyu alisema aje kwa hiyo Agrovet nisipewe chakula. Unaona? Mimi nikiendea hizo chakula kwa Agrovet, huo msichana si nilimpata hapo na ubaya blue.
Sasa niulize, msichana kama ni customer amekuja kununua kuku, nikose kumuuzia kwa nini?
Baba Frank, chakula ya kuku tunalipianga Uber.
Tunalipiaga. Zingine unaniambiaga nichukue transport. Sasa zinaweza
Throughout me I've known this is my transport guy. Juu haizi kuwa ni jirani, tunahitaji hiyo transport and then we take an Uber.
Uber, saa zingine Uber nachukua sababu unajua Uber naye inakuwa ni kwa at least vitu zinaenda zikiwa zimejificha na unaona huyu jamani wa nini.
Uber.
Mimi nilikuwa nafua nguo hapa nje. Sijui ilikuwa siku gani nikifua nguo hapo nje.
Huyu kaziingiza hapo kwa nini?
Hapana.
Yeah.
Wewe tuambie ukweli. Ule msichana mwenye mlitoka naye hapa nje, mkitoka naye pale na ukanitema mate nikifua.
Ukweli gani?
Si wewe nilikupigia nikakwambia?
Mama Frank. Mama Frank, nataka kuuliza swali moja. Eh? Kulingana na ile muda tumeishi na wewe, hiyo miaka tumeishi na wewe. Eh? Uliniwekea gap ya kwamba mimi nisiongee na mtu yoyote yule msichana, awe ni msichana nisiongee na yeye yani.
Sasa ikifika hakuna mahali tulikaa Baba Frank, ikakuwa eti mpaka ulete msichana kwa nyumba yangu.
Sijui sasa hata na nikuulize swali nyingine.
Saizi holier than thou.
Kwani wewe uliweka brother yako akuwe ananichunga?
Wait. Sikuweka mtu yoyote akuchunge. Lakini siamini kama yeye ataona mtu anaingia tu kwangu, yeye ni hauli mpaka analala.
Analala aje?
Analala kwangu.
Yeye amesema vizuri kabisa, aliona akichukua kuku. Ulimuona akilala?
Nimekuuliza ile siku nilikuwa nafua nguo pale. Huo msichana mlitoka naye, mlienda naye wapi na alikuwa ametoka huku? Pia alikuwa customer.
Alikuwa customer.
Huyo customer bado
Customer kwa nyumba.
Alikuwa customer.
Kwa nyumba.
Kwani customer hafai kuingia kwa nyumba?
So,
ni sawa, ni customer, ni customer.
Kwa nini hakuna?
Si ndio?
Customer hafai kuingia kwa
okay,
Ni customer.
nyumba.
niulize.
Customer anaendea chakula kwa Agrovet na Uber. Customer ndiye anatoka na makuku pale kwa gate, si ndio? Customer bado ndiye anakuja kulala kwako.
That is customer.
Bado akiwa customer.
She's my customer.
Baba Frank, are you cheating on me?
No. No, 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 no. Hiyo nimekataa. Na kudanganya aje?
Siamini. Wacha niwaambie.
Sasa kumaanisha, wacha, ngoja. Sasa unataka ku create. Urenda kuthondeka venye huyu alifanyiwa na venye alifanyiwa. Sasa mimi naweza kufanyia hivyo?
You're a man also, you can do.
Ah, no, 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 no.
Kwa nini? Kumbuka Stacy ni mkubwa.
Hiyo ni kitu sasa.
Stacy pia amenielezea maneno.
Hiyo ni kitu inaweza fanya hata sasa. Hiyo ni kitu inaweza fanya sasa niwaambie sasa hapa nikasirike vibaya sana hapa sasa.
Hakuna leo hatukasiriki.
Hapana. Hapana.
Kumbuka Stacy ni mkubwa na Stacy nimeongea na yeye jana yote na ameniambia vitu zinafanyika.
No, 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 no. Ndio maana unakuja ghafla.
Stacy knows kuna auntie.
Ndio maana unakuja ghafla.
Nimemwambia ni auntie analala kwa bedroom yangu. Tulifikishana hapo lini? Mimi nimekaa Eldoret.
Analala wapi?
Hebu chukua simu yangu niambie kama utapata tu kitu chochote, Baba Frank.
Nachukua ya nini? Mimi sina shughuli na simu yako.
Can you help us with your phones then?
No.
Simu yangu iko free. Ndio hii haina password.
Mimi siwezi.
Ndio hii, wacha nikutolee password.
Mimi sita.
Ndio.
Saidia na hiyo.
Ndio simu yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show